Siasa. Umeelewa vizuri? So uje mlete mtu mpya mpya tu alijiteka mwenyewe alifanyaje eti ndio agombee pale, haiwezekani. Umeelewa vizuri? So imekaa hivyo.
Kwa hiyo kama akiendelea akigombea yeye pale, wewe utamwachia, lakini akimweka mtu mwingine hautomwachia.
Nadhani hiyo imeeleweka, umeongea vizuri sana. Kama atagombea yeye mwenyewe tamwachia brother aweze kuona, lakini akiona yeye ametosheka, asipange, asiache ameweka muhuri kwamba natoka mimi namwacha fulani, yeye atuache tusaganyane.
Okay, tukibaki hapo kwa Simba na Chadema, baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla kuongea pale mbele ya wananchi, lakini pia Mondi akazungumza kwamba mimi nimekuja kufanya show hapa, sikuja pengine kuharibia Chadema. Tunapitia watu mtandaoni wanasema pengine Mondi anajigawa sasa, anawagawa mashabiki ambao pengine ni mashabiki zake alafu ni wafuasi wa Chadema. So inaonekana kama pengine yeye sehemu anawakataa Chadema, anawagawa kwa wale mashabiki zake ambao ni.
Mimi nadhani Chadema ndio inajigawa. Chadema ndio iko inagawa watu ambao ni mashabiki wa Diamond na wanaipenda Chadema. Inataka kuwatengenezea mazingira wamchukie Diamond for nothing. Ni lini, nendeni mkawaulize viongozi wa Chadema. Ni lini wamemfuata Diamond wakamwambia bwana Diamond, sisi tuna jambo letu hili hapa, tunataka utusaidie. Alafu akakataa. Ni lini? Yaani hilo ndo swali la msingi la kuweza kujiuliza. Lakini haya mambo ya kufanya vitu kwa hisia, mara kalikwenda kakarudi, that is not good. Kwanza naona Chadema wenyewe wameshambuliwa sana. Wameshambuliwa kwa sababu imeonekana sasa wameshindwa kuwa na hoja za msingi kama chama kikuu cha upinzani cha nchi hii ya Tanzania, au sio bwana, wameanza kudili na watu na personal. That is not good. Nakwambia ukweli. Na sisi tutashindwa kuwa support. Sasa hivi viongozi, baadhi ya viongozi wa Chadema au wanachama wa Chadema wamekamatwa, wana kesi ya uhaini. Umeelewa vizuri? Sasa kama nyewe sisi huko mmetufukuza, mnataka tushambuliwe na tukandamizwe, tusiungwe mkono na kila kitu. Haya, vipi kuhusu huku nyewe kwenye uhaini sasa? Na sisi tukandamize sasa kwamba bana wahaini elele, hatuwezi. Kwa sababu tunajua haya mambo ya siasa jinsi yalivyo, na tunajua gerezani sio sehemu nzuri. Sio sehemu nzuri ya kumwombea ndugu yako akae gerezani. It's not good. Kwa sisi, kwa mfano mimi upande wangu naomba kabisa hawa watu ambao wamepata matatizo, wamepata kesi na vitu kama hivyo, yaende mwisho, yaishe, tuweze kuendelea na maisha mengine. Hatutaki vurugu kwenye nchi yetu, tunaipenda nchi yetu. Rais tulionaye sasa hivi ametoa uhuru mkubwa sana. Mimi wakati John Pombe Magufuli ni rais kwenye nchi hii, mimi nilikuwa diwani. Tulipigwa pini ya huwezi kuongea, hutaki kufanya mkutano wowote nje ya eneo lako. Umeelewa vizuri? Lakini amekuja rais mtu safi, mama yetu kalifungua. Jamani, haya nendeni mkaongee sasa, kila mtu azozomoke anavyoweza, wananchi wasikie hoja zenu. Baada ya hapo wananchi watafanya maamuzi.
Baba Levo,
Sasa tena hiyo tena inakuwa tena ni tatizo tena hiyo.
naomba nikuhamishe kidogo. Tuzungumzie kidogo mambo ya burudani. I think ilikuwa ni jana kulikuwa na kesi ya nyimbo ya Diamondplatnumz na Jux. I mean nyimbo ya Jux amemshirikisha Diamond kufutwa kwenye channel ya Jux na Imani. Imeleta picha mbaya sana kwenye muziki wetu, kwa maana kwamba kesi ya kukopi kopi imekuwa inazungumzwa zungumzwa sana. Labda pengine kama msanii, labda wewe una maoni gani kuhusiana na hili?
Msanii wa Kongo yule ni mweu. Ni kwa sababu tu YouTube wanashindwa kujua huyu mtu ni mzima au ni mwehu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua YouTube akiona mtu amefungua account wanaona ni mzima, ukiuliza ile maswali yake wakaona ameajibu vizuri, wanaona ni mzima. Yule kichwa chake ni kibovu. Wewe nyimbo umeisikia?
Nyimbo ya msanii nimesikia.
Ya huyu? Umeisikia? Amekopiwa nini? Wewe ndio mwandishi wa habari, sema amekopiwa nini?
Nimesikia kuna mimi kwa upande wangu, upande wa beat nimesikia kidogo,
Sasa biti Diamond anapiga biti na Jux.
hata kuna vimelody kidogo kama
Wewe bana usiseme vimelody kidogo. Nisikie nikwambie yule msanii ni mweu. Na nyimbo kushushwa na kupandishwa YouTube ni kitu cha kawaida. Ilishushwa nyimbo ya Diamond na Nio. Au hujui kama ilishushwa?
lakini yeye anasema kwamba anasema alimtumia hiyo beat.
Ikapandishwa. Yeye mwenyewe kapigwa copyright sasa hivi. Unajua hilo? Yeye pia kangoka.
Shushwa.
Nyimbo yake imeshushwa. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa kwenye press yangu nimefanyia nyumbani na mjadili mwehu kutoka Kongo. Wewe ni mwehu. Umeelewa vizuri? Wewe ni mwehu. Wewe Diamond huwezi kumuondoa Ukimtoa pale kwenye trend, simemtoa trend namba moja. Aya, leo kaachia ngoma Diamondplatnumz featuring Koffi Olomide. Umelisikia dude lile? Anarudi pale pale. Ni mpaka Januari. Ni mpaka Januari mdogo wangu. Nakuhakikishia wewe amini hichi ninachokuambia. Kama uamini basi bakia wewe. Ni mpaka Januari yule hawezi kutoka pale kwenye trend. Enough is enough. Na kama kuna msanii ambaye mnaamini anaweza kumtoa niambieni hapa.
Unaizungumzia vipi ngoma ya Diamond na Koffi Olomide Achi?
Sasa achini mchezo.
Kwa
Achini mchezo.
kimataifa.
Achini mchezo.
Anataka comment.
Bilevo, mimi na mimi nakuhamisha kama alivyokuhamisha ndugu yangu Robi. Tuliona juzi Wasafi Festival imezinduliwa na Diamond ametia comment kwamba anaweza akawepo Abdu Kiba, mdogo wake Alikiba, na pia amesema wana collab naye. Tuambie kwanza ile situation ya Abdu Kiba kwenda nyumbani kwa Diamond ilikuwaje? Mbona Abdu Kiba anasema yeye hajui amejikuta yuko pale. Hebu tusimulie ilikuwaje ile situation.
Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdu Kiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdu Kiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdu Kiba. Sasa wewe ushamuona Abdu Kiba anaongea? Hata interview kufanya, anaweza akafanya moja baada ya miaka 16. Interview hii moja. Abdu Kiba bora hata kaka yake Alikiba anaongeaga ongeaga. Yeye Abdu Kiba haongeagi chochote. Mimi naona ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdu Kiba, ni mtu wa watu, anaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamondplatnumz. Kwa kuendelea kumshambulia ni kutaka kutengeneza conflict of interest for nothing.
Okay. Wakati Diamond anaendelea na mabishano yake na Alikiba, watu wote ambao wako upande wa Diamond walikuwa wanaamini Enjoy ni kali kuliko Sumu. Baada ya tu Diamond kukutana na Abdu Kiba, wakaimba ile Sumu. Watu wote wa upande wa Diamond, Wasafi kuu nzima, wakaanza kuposti nyimbo ya Sumu kwamba ni nyimbo kali sana, ila tu baada ya Diamond kuonana na Abdu Kiba. Na hiyo ni moja. Ilikuwaje? Kwa nini baadaye mkageuka? Pili, issue ya Diamond kumgusa mke wa Alikiba ilizua taharuki. Yaani ili watu walimgeuka tena Diamond kwamba kwa nini kama ni bato ni bato nyie wanaume. Kwa nini uingize mke wa mtu kwenye ugomvi wenu? Wewe ulifikiriaje huko kama baba?
Na yeye mwenyewe alihusika Baba Levo na
Haya, na yeye ulituma madongo yake.
Mimi nadhani cha kwanza kuhusiana na Sumu, ambaye anasema Sumu ni nyimbo mbaya, huyu atakuwa amechanganyikiwa kwamba Sumu ni nyimbo mbaya, eti kukae hapa ile Sumu Marioo na Alikiba ni nyimbo ya hovyo na kila kitu. Huyu ni mtu mweu. Ile Sumu ni ngoma kali, umeelewa vizuri? Marioo na Alikiba ni wasanii wakali, walikutana kwa pamoja wakafanya wakachapa ngoma, lakini walikuja wakachapwa na Enjoy ambayo imekutanisha Diamond na Jux. Sasa Diamond na Jux kuwa ngoma kali haimaanishi kwamba Sumu sio ngoma kali. Sio kama unanielewa. Diamond na Alikiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi. Na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilie hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae, endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamondplatnumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Alikiba ili amtolee kelele. Na hili kelele iliisha. Kelele iliisha. So kiuhalisia Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambayo ndio tunayoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana. Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo, Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie.